Na kila kiongozi apimwe na kazi yake, ama MCA apimwe na yake, mbunge apimwe na yake, governor, senator apimwe na yake, mimi nipimiwe yangu, ama namna gani? Kwa sababu sisi wote ni timu moja. Hii yangu mi nahitaji hao wabunge wananisaidia, wananipitisha sheria, mwapigie makofi, wamenisaidia hawa watu. Kusema ukweli, hii kazi haingefanyika. Hawa ndio wananipangia budget, nikiwapendekezea tunataka namna hii namna hii, wanaenda wanarekebisha, wanapiga msasa, wananiletea na sukuma. Hawa wabunge wamenisaidia kwa mambo ya affordable housing, wamenitengenezea sheria tatu ndio tuweze kufanya affordable housing. Wametengeneza sheria tano ndio tuweze kufanya mambo ya universal health coverage. Tumefanya na wao mambo ya budget ndio ikue na mtaratara sawa sawa. Tumepangana na wao kwa mambo ya elimu. Nikiwapelekea budget, we need to increase the budget ya education, wanapitisha. Wacha niwatetee, mwapigie makofi hawa jamaa. Yes. Yes. So hapo ndio mambo imefika, na saa zingine kuna watu wanawakejeli, oh, nyinyi maaskofu ndio mliombea huyu mtu mkaweka huko kwa nini, kuna kazi gani amefanya? Si ndio? Sasa nyinyi nataka mtembee kifua mbele. Yes. Hamuna aibu yoyote, hamuna kuomba msamaha mahali popote. Mnaweza kusema ule mtu tulimwombea tukamweka kwa ofisi ndio ule. Mambo ya elimu amenyorosha, mambo ya kilimo amenyorosha, mambo ya uchumi ametengeneza, maneno ya affordable housing ndio hii tunaona, ama namna gani? Mimi niwaulize, serikali gani imeajiri walimu 100,000? Serikali gani imefanya affordable housing? Serikali gani imefanya hii yote tumefanya? Si ni serikali nyinyi mliombea? So you should never apologize to anybody. Kama mlimwombea Ruto akakuwa rais, today we have a track record. Na sio ya kuongea, ya kuonekana. Si people had given up kwa kilimo ya sukari. Yes, whole place watu walikuwa wame give up. Today I want to promise you, kwa mapenzi ya Mungu, in the next 3 years Kenya will be a net exporter of sugar. Kwa ile kazi inaendelea saa hii, tumelicense saa hii factories zingine nne. Area ambayo is under production ya sukari imeongezeka by 200,000 acres. Ile tulikuwa tunahangaika kila siku tunaenda kutafuta Comesa safeguard, Comesa safeguard, Comesa safeguard. Wengine watakuwa wanatafuta, sisi tutakuwa tuna export. Ama namna gani? Si ndio? We were here. Na mimi naomba siku ile nakuja Nzoia kupatiana bonus mkue hapo. Ndio mkue mashahidi kwamba we are not talking. We are matching what we are saying with what we are doing.